Maelekezo aliyomwamuru nani?
Musa mtumishi wangu.
Kumbe Yoshua aliwahi kupewaga maelekezo na Musa. Na Musa sio alijuaje kwamba labda siku nikiondoka huyu ndo atakayeweza kuwa mbeba mkoba huyu. Mungu anamwambia, na Mungu manake alikuwa anasikia kwamba kuna siku Musa na Yoshua wamekaa mahali, Yoshua anafundishwa, wewe Yoshua, kuna moja mbili tatu kwenye huduma huwa tunaenda hivi, tunaenda hivi, namna ya kuhusiana na Mungu inakuwa hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hakikisha sasa Mungu anakuja kurejelea tu kile ambacho aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anakuja kurejelea tu kile ambacho Mungu, manake wakati anaongea Musa na Yoshua, Mungu anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini pia labda Musa aliwahi kusemeshwa na Mungu kwamba wewe Musa, hebu endelea kuongeaongea na Yoshua, mfundishe. Yamkini saa zijazo, kwa sababu wewe hautafika kule, huyu jamaa ndo atakayeweza kufanyaje? Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa tunakuja kuona hapa yale Yoshua aliyoambiwa na Musa ni mambo ambayo anayaishi, na ndio maana kuja kuona kabla hawajafika pale Yeriko, mji wa Yeriko, kuna wafalme hapa nyuma wamepigana nao, wamepambana nao na Yoshua akawashinda. Ndio maana wakati wale watu wa Yeriko wanamwambia Yoshua, sisi tumesikia namna ulivyofanyaje, ulivyowapiga wale wafalme. Kwa hiyo kinachowafanya Yoshua awashinde wale wafalme sio yeye, ni kwa sababu ya namna alivyotembea na Mungu katika zile sheria alizoambiwa na Musa azizingatie. Yaani kule tu kufuata vile, tayari Mungu yupo, uwepo wa Mungu upo, mkono wa Bwana upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku moja tu ambapo nafikiri Yoshua kuna mahali walijichanganya pia, naye alikuwa ni mshirika anaitwa Akan. Mshirika ndo aliwachanganya mahali, ndo jamaa akakasirika, sisi hatujaipoteza vita, pambano leo imekuwaje? Akaanzisha msako. Kumbe Akan amechukua nini? Vyombo vya Bwana vya madhabahuni amevipeleka sio nyumbani. Siku hiyo ndo ilikuwa ndo walichanganywa pale. Lakini huyu jamaa ni mtu ambaye hawapotezagi pambano. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ya namna ambavyo wanahusiana na Mungu, kwa sababu namna ambavyo wako karibu na Mungu, na wako karibu na Mungu kupitia nini? Yale maelekezo tu aliyopewa. Manake kila siku Yoshua anayasimamia. Kama ni maombi, kila muda fulani Yoshua yuko kwenye maombi. Kama ni neno, kila muda kila siku muda fulani anasoma neno. Ni namna tu anavyofuata tu, anafuata tu, ndivyo ambavyo ushindi unatokea. Haleluya. Na uone namna ambavyo siku hiyo walivyochanganywa na yule mshirika, walimfanyaje? Yaani yule mshirika Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yoshua, unajua kuna wakati anatafakari, mbona yote ambayo nilipewa maelekezo niliyopewa na Musa nayafuata, leo imekuwaje? Ni nini tumevuruga wapi? Unajua ukiwa ni mtu wa kujitathmini utakuwa ni mtu ambaye wewe sio wa kawaida. Yaani kila siku utakuwa unagundua namna mpya, mbinu mpya za kwenda mbali. Anasema leo imekuwaje? Mbona hatujaipo, maana kila siku nafuata ambayo nimeelekezwa. Leo ni kwa nini hawa jamaa wametupiga? Kwa nini hawa jamaa wametuonea? Mungu atusaidie sana. Endelea hapo mtumishi wa Bwana. Naomba nitafutie pale alipowashinda wale wafalme, ni kwenye nafikiri Yoshua hiyo hiyo. Kabla hawajafika wapi? Kabla hawajafika Yeriko. Nafikiri walipofika Yeriko, walipopokelewa na Rahabu, ndo yule Rahabu anaambiwa na wale wenyeji wa Yeriko pale kwamba hao watu walioingia humu tumesikia habari zao na Mungu wao, namna ambavyo wamewapiga wafalme wengine. Haleluya. Twende hapo, twende hapo, twende hapo haraka haraka. Twende hapo haraka haraka.
Twende hapo haraka haraka.
Yoshua sura ya pili.
Yes. Eh?
Yoshua sura ya pili tuanzie mstari wa kwanza, anasema
Naona mic umeweka pembeni, mtumishi wa Mungu.
inasikika sauti, sauti.
Weka tu vizuri. Haya.
Anasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Aha. Aha.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Ndio. Yes. Aha.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi.
Ndio.
Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
Aha.
Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Aha.
Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata.
Aha.
Lakini yeye alikuwa amewapandisha dirishani,
Yes.
akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Ndio.
Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka wakalifungua lango, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuingia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Aha. Aha. Aha.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
Yes. Aha. Aha.
Tena mambo haya mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu.
Aha. Ndio. Sasa unaona hii point wanaoiongea hawa jamaa, wanasema tumesikia namna Mungu wenu alivyofanyaje, alivyokausha nini maji ya bahari ya Shamu. Mungu hawasemi tumesikia ninyi mlivyokausha. Sasa tukija ku connect na point hii kwamba Mungu anapokupa jukumu la kufanya, Mungu anapokupa kitu cha kufanya, sio wewe unayetaka ushinde mwenyewe. Unashinda pamoja na Mungu. Yaani Mungu anakushindia wewe. Sasa ili akushindie ni pale tu unapokuwa na upo karibu na yeye, unapokuwa na mahusiano naye karibu, ushirika na yeye. Kwa sababu kama hawa jamaa wasingekuwa na ushirika na Mungu, sidhani hata hiyo bahari ya Shamu kama ingeweza kukaushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa watu fikiria, wameshasikiaga muda mrefu kwamba Mungu wao Bwana amefanya njia bahari ya Shamu, amekausha bahari ya Shamu. Sasa ile tu namna ya kusikia matendo makuu ya Mungu, tayari wameanza kufadhaika, mioyo yao inayeyuka. Haleluya. Sasa namna gani leo hii Mungu anataka ajitukuze kwenye vile alivyotupa? Kama tutakuwa karibu naye, kama tutakuwa na mahusiano naye, Mungu anataka ajitukuze kwenye huduma, kwenye namna mbalimbali, kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye familia. Mungu anataka ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu, Mungu hajawahi kumpa mtu mission fulani, agenda fulani ya kuifalme, alafu mtu alafu Mungu kwamba hataki ili jambo lio nyonge nyonge. Mungu hana hiyo namna ya kutimiza vitu vyake kinyonge nyonge. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna mtu anaweza akafikiri kwamba, kwa mfano leo mtu anaweza akawa anatafuta kazi, labda mwingine ameanza biashara fulani, ameanza kitu fulani, akafikiri ameanza kwa ajili yake tu. Kumbe kama hiyo biashara ni maono ambayo Mungu amekupa, maana yake unahitaji uwepo wa Mungu kufanikiwa katika hilo eneo. Unahitaji mkono wa Mungu kukufanikisha kwenye hilo eneo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kwenda mbali, kuwa na ustawi, unahitaji uwepo wa Mungu, unahitaji kufuata yale Mungu anayoyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia hizi, ili mradi shetani hajafa, kila siku ana fight na watu. Kuna wakati unaweza ukawa umeshavuka kushindana na mapepo ya familia yenu, ya ukoo wenu. Sasa unakuja kushindana na mapepo ya wilaya, shindana na maroho ya mkoa. Si kama unanielewa ninachosema. Fikiria siku ile Yesu anawauliza wale jamaa walikuwa anasema nyinyi kina nani? Sisi ni ma region. Yaani ni jeshi kubwa. Jeshi. Jeshi. Yaani sio pepo mmoja. Sasa kama Yesu asingelikuwa na ukaribu na baba yake, asingelikuwa na mahusiano ya karibu na baba yake, angefanyaje? Kwa sababu tuangalie tu Adamu wa kwanza, Biblia inasema ameumbwa kwa mfano na sura ya nani? Manake si ameumbwa kwa neno la Mungu. Na huyu Yesu manake si ni neno la Mungu. Tunaelewana sawa sawa? Sasa tulitarajia kuona wale wa bustanini pale nao wanakuwa na usikivu vile vile, hawabadili, hawakengeuki. Mungu asaidie sana. Kwa sababu si wametokana na Mungu, wameumbwa na Mungu, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hata Yesu pia kwa kujaribiwa kwake kule alikuwa tu yamkini angesema bwana, okay, ngoja nibadilishe hili jiwe, ngoja nijirushe. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu Biblia inaelezea kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi. Amejaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa leo. Mungu atusaidie sana. Yaani wewe unapohisi umejaribiwa sana, Yesu naye alijaribiwa vile vile. Lakini kilichomfanya ashinde ni namna ya kuwa uweponi mwa Mungu, namna ya kujihusisha. Biblia inasema hakufanya neno bila kumshirikisha babaye. Hakwenda hatua moja bila kumshirikisha babaye. Sio kama unanielewa ninachosema. Ni wangapi leo hii tunafanya vitu, jambo la kwanza kabla hujaanza kufanya unamshirikisha baba yako wa mbinguni kwamba Mungu nisaidie, Bwana nipe maelekezo. Je, upo hapa au haupo? Nisije nikajianzishia jambo nikawa peke yangu, alafu nikakosa support ya ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu tunachotaka ni backup ya uwepo wa Mungu. Uwepo wake uende na sisi. Unajua uwepo wa Mungu unashinda. Neno la Mungu linashinda. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaomba ukabaki mwenyewe, mtu wa Mungu, ukafanya jambo ukiwa mwenyewe bila Mungu kukusupport. Utaona yani ukijaribu kufanya hivyo unaona ni zito, ni kama lile gari ambalo matairi hayana upepo. Sio kama unanielewa. Hilo gari mpaka lifike linapoenda, linakuwa limefanyaje? Linatumia muda mrefu sana. Mungu atusaidie. Sasa watu wengi leo tulionao duniani wanafurahiaga vitu vile vilivyoko kimwili. Mtu analiangalia duka kuliko uwepo wa Mungu, kuliko kutaka neema ya Mungu, kuliko kutaka uwezesho wa kiungu. Yaani yeye anaangalia duka kama duka, hajui kwamba duka linahitaji liwezeshwe kiroho, linahitaji liliwe na kuna neno fulani liambatane nalo, kuna namna fulani neema ya Mungu iwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Si kama tunaelewana tunapoelekea. Sasa tumeona hapo huyu bwana Joshua, kwa sababu ya namna alivyokuwa anatembea kwenye utii, tumeona amepewa maelekezo kabisa. Kama unataka ufike huko ambako unataka ufike, nataka ufuate nini? Sheria na taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuanza sio shida, watumishi wa Mungu. Kuanza jambo fulani sio shida, lakini kufika inahitaji kuambatana mno na Mungu. Kuanza sio nini? Sio shida. Kuanza safari unayoanza, safari yoyote unayoanza sio shida, lakini kufika tena ufike, kufika kwenyewe uwe salama na ufike katika utukufu wa Mungu, hiyo ndio gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaanzaga na Mungu, Baba anza nasi Bwana, ila kadiri wanavyoendelea huwa wanaanza kujiona wao. Kadiri anavyofanikiwa anajiona ni yeye, ni yeye, ni yeye. Ndivyo anavyopunguza ushirika wake na Mungu, anajiona ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mwisho wa siku, yaani Mungu anakaa mbali na yeye, kwa sababu amekaa mbali na Mungu, Unashangaa ndivyo sasa amekuwa mwenyewe tu, mwisho wa siku, mbona jambo limekuwa zito hili? Kuna namna ushirika umepunguzwa, mahusiano yamefanyaje? Yamepunguzwa. Mungu atusaidie sana. Hivi fikiria Yesu alichokuja kufanya kama angepunguza walau kidogo tu ushirika na baba yake. Yesu unayemuona ni Mungu anaomba. Soma hapo kwenye Waibrania 5:7. Soma hapo uone. Anasema naye katika siku zake za mwili alijua kumtolea. Waibrania sura ya 5 mstari wa 7. Naomba tuende hapo haraka haraka.
Waibrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Yes. Ndio.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yes, akasikilizwa. Yesu, fikiria Yesu ni Mungu, ila bado kwenye swala, kwa sababu amevaa mwili, mwili ungeweza kumjaribu tu asiwe mcha Mungu. Yaani mwili ulikuwa na asilimia kubwa ya kumtoa kwenye ule uungu, alafu akawa tu wa kawaida, naye anapiga mitaa tu kama wengine, naye tu akawa tu labda kwa sababu ameshakuwa famous kwenye mji. Kumbuka Yesu alikuwa anafuatwa na makusanyiko ya watu. Kama tu pale anazungumzia watu 5,000 wanaume, wanawake hawajatajwa. Manake Yesu alikuwa ni maarufu. Manake ule umaarufu aliyokuwa nao ungetosha tu kuona nahitaji maombi ya nini tena? Ya nini kuombaomba? Maana tayari watu wananifuata. Halo, Mungu atusaidie sana. Mbona maombi ya nini? Kila saa unalialia nini? Maombi, tayari mambo yameshatiki bwana. Vitu vinaenda vizuri. Lakini tunaona hapa anasema yeye katika siku zake za mwili ni mtu anaye yani aridhiki tu kwamba leo nilipoenda Kapernaumu kulikuwa kuna maelfu ya watu. Kwa hiyo haina haja ya kuomba leo, ni kulala tu. Kesho tutaamkia huko huko kwenda kutoa pepo. Akitoka tu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, anasema kama ilivyokuwa desturi yake, akitoka kwenye huduma mlimani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Itoka kwenye huduma mlimani. Toka kwenye huduma mlimani. Na alijijenga, maana yake desturi kila siku muda ule ule. Ukisoma mahali fulani Biblia inasema walipomaliza kuimba Yesu akapanda mlimani. Kumbe walikuwa sio na session za praise team. Praise and worship. Wanaimba mahali. Ukisoma lipo hilo andiko nafikiri kwenye Marko, walipomaliza kuimba Yesu akapanda mlimani. Haleluya. Bado anaona haitoshi tu kumaliza na nyimbo. Ngoja kwanza nikapige prayer. Mungu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, ili mradi bado shetani hajafa, hajafungiwa kule, hajatupwa jehanamu na anao mawakala hapa duniani, tunahitaji mahusiano na Mungu. Tunahitaji mahusiano na Mungu. Unajua kila siku wewe unaweza usijue, lakini kila siku anapanga mbinu mpya kuhusu wewe. Watakuzuiaje kwenda? Si kama unanielewa? Sasa kadiri unavyokuwa kwenye uwepo wa Mungu ndivyo ambavyo Mungu anakupa siri. Ndivyo ambavyo Mungu anakupa siri. Mimi nakumbuka 2016 wakati nimekuja Dar es Salaam. Siku tunaomba, Mungu ananiambiaje? Kuna wachungaji wale wa gizani wanapanga jambo kwa ajili yako. Si kama unanielewa? Yaani ni wachungaji lakini wanapanga jambo kinyume chako. Na mimi siwajui, ila wananiona rohoni. Kama unafikiri maisha ni kufahamiana kimwili, bado umefeli sana. Watu wanawahi kumfahamu mtu kiroho kuliko kimwili. Mungu atusaidie. Ndio maana kuna aina ya wachawi hata cha Simba hii au Tanzania wafahamiani kimwili, lakini kiroho wanafahamiana. Unanielewa ninachosema? Kiroho wanafanyaje? Wakionana kiroho wanajuana, ila kimwili inawezekana hajaionana mahali, lakini kiroho wanafahamiana. Kwa hiyo maisha yenye nguvu yako kiroho. Unaweza ukawa kwenye mtaa fulani unafikiri haufahamiki kiroho, wanakufahamu. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni namna gani unaongeza bidii ya kutafuta uso wa Mungu ili kile ulichobeba uweze kukitimiza katika utukufu mkubwa. Haleluya.
Tuko sawa sawa? Nje na hapo unashangaa tu, yani una jambo fulani, sio mpango wa Mungu liishie padogo padogo, lakini unakuta kuna kitu fulani dhaifu dhaifu tu. Hivyo nafikiri Yesu kama asingetii, ingetokea ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea, anasema kwa maana alimwadhimisha mno. Sasa ameadhimishwaje? Baada ya kuwa mshindi, baada ya kutembea kwenye namna ya kufuata sawa sawa, ndipo akaadhimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka uweze kutimiza hilo jambo kwa utukufu mkuu. Mungu wetu sio Mungu mchovu mchovu. Sio Mungu anayetaka tukae, yani tuzae vitu vidogo vidogo. Anataka tutimize mambo katika utukufu wake. Sasa ili utukufu wake uonekane ni pale tu tutakapomaanisha kuhusu mahusiano yetu na yeye, ushirika wetu na yeye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa tulikuwa tunaona habari za Yoshua pale, namna gani Joshua alivyoweza kushinda na kuchukua ule mji wa Yeriko. Kiukweli pale sio Yoshua aliyechukua, ni Mungu aliyechukua kwa niaba ya Yoshua. Ingawa anaonekana Yoshua. Kwa sababu ukija kuangalia mpaka wameuchukua ule mji ni maelekezo aliyopewa, na wakayatii yale maelekezo. Wanaambiwa kila siku wazunguke. Kila siku ni kama jambo la kijingajinga, lakini ndio kodi za mbinguni. Hivi wewe ungeonaje yani? Sasa Mungu, kwani unashindwa tu leo kupiga alafu tuchukue? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pale walizunguka mara saba. Yaani ile siku ya saba ile ya mwisho ndo jambo fulani likafanyaje. Na ukiangalia namba 7 ina maana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitaka watii. Anawaambia kila siku watu wana siku ya mwisho mtakapozunguka napiga matarumbeta. Na kuna mahali walikuwa wakifika kwenye mto Yordani wanaambiwa makuhani watangulia na sanduku. Kwa nini? Na ilikuwa ni maelekezo. Wakitii unaona Yordani ina. Kwa hiyo Yordani ilikuwa inaogopa sanduku. Haiogopi mtu. Naongea na mtu. Changamoto ambayo utakutana nao mbele haiwezi kukuogopa wewe, ila itamuogopa Mungu uliye naye. Haleluya. Kumbuka anaambia makuhani ndio watangulia na sanduku la agano. Miguu waiweke humo. Sasa kwa nini wasitangulie watu kwanza? Maana yake kwenye lile sanduku la agano mle kulikuwa kuna, si ndio Mungu mwenyewe yuko humo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna maombi watu wanaweza kuombea Mungu akutangulie. Maana yake wao wanamaanisha Mungu awe na mbele yako. Yaani kabla hawajakuona wewe wamuone Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie siri ya ajabu sana. Kadiri mtu anapokaa kwenye uwepo wa Mungu, anapojidhabihu mbele za Mungu, huwa yule Mungu anayeumbika ndani anatokeaga hapa. Unanielewa ninachosema? Mungu utakaye kuwa naye, yaani roho yoyote ambayo mtu anakuwa nayo huwa inatokeaga hapa usoni. Ndio maana mfano mtu akiwa na roho ya hasira, ile roho ya hasira inakuja hapa. Huyo mtu akiwa na roho ya Mungu, akiwa na uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu unatokea hapa. Ukitazamana na mtu hivi, unaniunguza, unaniunguza. Yaani yule Mungu ambaye yuko ndani amekuja, ametokea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda, ndio maana hata ukimtazama mtu mwenye mapepo anafunga macho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uliye naye hajifichi ndani, haendelee kukaa tu moyoni, anakujaga hapa kwenye macho. Yeye anaanza kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani macho yako yanakuwa macho ya Mungu. Kinywa chako kinakuwa kinywa cha Mungu. Amen. Masikio yako yanakuwa masikio ya Mungu. Mikono inakuwa mikono ya Mungu. Miguu inakuwa miguu ya Mungu. Praise the Lord. Sasa hii ni mpaka tu pale ambapo tumekubali kuweza kukaa kwenye ushirika, kwenye mahusiano sawasawa, ndipo tutaona utukufu wa Mungu unafunuliwa kweli kweli. Haleluya. Bwana wa Mungu, niwaambie siri ya ajabu sana. Mungu ni yule yule aliyetembea na kina Paulo, aliyetembea na kina Yohana, aliyetembea na kina Petro, ndio yule yule hata leo. Ila leo watu wengi tumekuwa na maneno mengi kuliko udhihirisho. Na udhihirisho ili udhihirike ni pale tu ambapo tutakuwa na mahusiano naye sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na mahusiano naye wapi? Sirini.
Naomba usimame nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Naomba usimame hapo nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Naomba na wewe sasa ufungue kinywa chako mwambie Bwana, najua umenipa jukumu la kufanya. Najua umenipa jukumu la kufanya. Najua umenipa jukumu la kufanya. Siwezi kutimiza nikiwa peke yangu. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Na mimi niko tayari Bwana kuwa uweponi mwako, kama vile ambavyo Yesu anatufundisha maisha yake mara kwa mara. Ilikuwa ni desturi yake kukaa uweponi mwako, na ndivyo ambavyo alishinda, ndivyo alivyotimiza kusudi katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu nisaidie. Najua Bwana umenipa kusudi la kutimiza duniani. Bwana nisaidie niweze kutimiza katika utukufu wako. Bwana nisaidie niweze kutimiza katika namna ya neema kubwa katika jina la Yesu Kristo. Rema shanda labo shaka eria makapara basaka. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Rima shanda na makapa, nisije nikajisahau, nisije nikajisahau nikaanza kuangalia tu lile kusudi kuliko kukaa na wewe uweponi, kuliko kukua na mahusiano ya karibu na wewe Mungu wangu na Baba yangu. Najua kwamba ili kusudi ambalo Bwana umenipa tuweze kutimiza pamoja, tuweze kushinda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Eria kaparabasakata ianderemoshana na makapa ekelebosakatea rababababababa sheleberiandarabarabo sheketelebo shanama katika jina la Yesu Kristo. E Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana. Sitamani kuishia njiani, sitamani kuishia mahali padogo, sitamani kuishia mahali ambapo hapana utukufu katika jina la Yesu Kristo. Natamani Bwana kusudi hili liweze kuwa na utukufu wako. Erabasakata erabashana na mayande erabaseke. Ikiwa Yoshua asingesikiliza, asingefuata maelekezo, wasingeichukua Yeriko, wasingeichukua Yeriko. Rakasekelebo shanda rama mama mama yeketelebo saka katika jina la Yesu Kristo. Rantelebo sakatelia yanda rabo sekeya mando ikaramandoria maseke katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisaidie namna ya kukaa uweponi mwako, namna ya kuhusiana na wewe, namna ya kuwa karibu na wewe, ili Bwana upate kunifundisha na kunielekeza njia ya kuiendea katika jina la Yesu Kristo. Irasatelebosaka katika jina la Yesu Kristo. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu niwezeshe, Roho Mtakatifu niwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo Bwana anataka kujisahau na kuendelea zaidi na kusudi kuliko kukaa kwenye uwepo wako, Bwana nikumbushe katika jina la Yesu Kristo. Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.